يطول سماك. روحي وأبنائي وأهلي كلهم، وجميع ما حوت الحياة فداك، وجميع ما حوت الحياة فداك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wangu watukufu na wanaofuatilia kipindi hiki cha hisabati kwa shule za msingi, leo tunaendelea katika mfululizo wetu wa vipindi hivi tukiwa tuko katika kipindi chetu cha 12 ambacho kinahusiana na masuala mazima yanayohusiana na namba nzima. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikishirikiana na wenzangu katika kuwaleteni mfululizo wa vipindi hivi. Katika vipindi vyetu vilivyotangulia, hasa kipindi cha mwisho kabisa, tulikuwa tumeanza kutazama matendo juu ya namba nzima. Matendo juu ya namba nzima maana yake ni tendo la kujumlisha, tendo la kutoa, tendo la kuzidisha na tendo la kugawanya. Lakini kipindi chetu kilichojipita tulikuwa tumejikita katika tendo la kuzidisha. Tulikuwa tumezungumzia kuzidisha kwamba kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya usawa au ulalo, na njia ya pili ni njia ya wima. Katika kipindi hicho kilichotangulia kabla ya kipindi hiki, tulitazama juu ya kuzidisha kwa njia ya ulalo. Lakini leo tutajikita katika kutazama kuzidisha kwa njia ya wima. Labda tujifunze au tutazame baadhi ya mambo muhimu ambayo tutaangalia katika kipindi chetu hiki katika swala hili la kuzidisha kwa njia ya wima, kwamba kuna maneno ambayo tutakuwa tunayatumia, ni vyema tukawa tunayafahamu nini maana yake. Jambo la kwanza au neno la kwanza ni kitu au namba inayoitwa kizidisho, na neno la pili au namba ya pili ni namba ambayo inaitwa kizidishe. Kwa hiyo tuna maneno mawili hapa. Neno la kwanza ni kizidisho na neno la pili ni kizidishe. Kisha baada ya kuyatazama hayo ni yapi, maana yake ni yapi kwa mfano ambao nitautoa, tutaangalia hatua za kuzidisha kwa njia ya wima. Tutatazama hatua za kuzidisha kwa njia ya wima. Katika kutazama hatua hizi za kuzidisha kwa njia ya wima, pia tutajikita katika kutoa mifano halisi ya kutumia tarakimu na mifano halisi kwa kutumia mafumbo. Hebu tuanze na mfano huu ufuatao kujua nini maana ya kizidisho na nini ambayo tunaita ni kizidishe. Kwa mfano umepewa namba somo letu la leo ni kuzidisha kwa njia ya wima. Lakini kama nilivyosema, kuzidisha kwa njia ya wima tunakuzungumzia leo hii ni kuzidisha kwa njia ya wima kwa namba nzima. Namba tunazojikita hapa ni namba nzima. Kwa hiyo mfano tunayo namba 35 zidisha kwa 32. Sasa hapa tunazo namba mbili. Namba ya kwanza ni 35, namba ya pili ni 32. Sasa alama ya kuzidisha ambayo ndio tendo letu huwa inaandikwa hapa mwanzo kabla hujaandika namba ya pili. Namba ya kwanza hii ndiyo ambayo inaitwa kizidisho.
Ndiyo ambayo inaitwa kizidisho na namba ya pili inaitwa kizidishe. Kwa hiyo tuna maneno mawili hapa. Kwanza ni kizidisho na pili ni kizidishe. Maneno mawili haya, neno la kwanza ni kizidisho na neno la pili ni kizidishe. Kizidisho maana yake ni nini? Maana yake ndiyo namba ambayo inatakiwa kwa idadi hiyo yapatikane mafungu 32. Kwa hiyo kizidishe ni mafungu na kizidisho ni kifungu, vile vitu ambavyo vinapatikana kwenye ile fungu. Kwa hiyo unayo mafungu 32, lakini kila fungu ziko 35. Maana yake kwa lugha nyingine, kama tulivyosema kwamba kuzidisha maana yake ni kujumlisha namba hiyo hiyo mara nyingi kwa mujibu wa idadi uliopewa, kiasi hicho cha mara nyingi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapa ni kuchukua 35 jumlisha 35 jumlisha 35 mpaka zifikie 32, ndio maana yake. Kwa hiyo kizidisho ndio fungu moja, vitu vinavyopatikana kwenye fungu moja. Kizidishe maana yake ni idadi ya mafungu. Sasa hebu tutazame hapa, kama una namba ya namna hiyo, hatua ni zipi? Hatua za kuchukua katika kuzidisha. Hatua zetu ni zipi? Hatua muhimu za kuchukua katika kuzidisha. Tukitazama hatua ya kwanza kabisa, hapa kuna njia mbili. Moja, unaweza ukaanzia kwenye mamoja, kwamba unachukua unaanza na kizidisho unazidisha na mamoja, au unachukua kizidisho unaanza kwa kuzidisha na makumi ya kizidishe. Una hiari. Sasa hebu tutazame hatua ya kwanza kwamba kizidisho, kuzidisha kizidisho kwa mara moja. Kwa hiyo unachukua hatua ya kwanza, zidisha zidisha kizidishe, kizidisha kizidisho kizidisho kwa mamoja. Hiyo ni hatua ya kwanza. Maana yake chukua hii 35, mamoja yetu ni 2. Kwa hiyo unachukua 35 mara 2. Kwa hiyo unasema unachukua 35 mara 2, ambayo jibu lake unaweza kuzidisha mamoja, 5 mara 2 ni sawasawa na 10. Unachukua unashika 11, makumi tatu mara 2 ni 60, na ile 11 inakuwa jumla 70. Sasa jibu lake katika hili tutaonyesha kwamba unaliandika wapi. Hatua ya pili, baada ya kuzichukua kizidisho kuzidisha kizidisho kwa mamoja, unachukua tena hatua ya pili, zidisha zidisha kizidisho kizidisho kwa makumi. Kwa hiyo hatua ya kwanza umezidisha kizidisho kwa mamoja. Hatua ya pili unachukua unazidisha kizidisho kwa makumi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unachukua 35 mara 30. Kwa kawaida kama tulivyoona katika kuzidisha kwa njia ya ulalo, namba yoyote ukizidisha mara sifuri ni sifuri, kisha unachukua 35 mara 3 au makumi tatu, jibu lake unapata 105 au makumi 105, ambayo jibu lake ni 1050. Kisha hatua ya tatu, baada ya kutazama hiyo hatua ya pili, unajumlisha jumlisha jumlisha jibu la hatua ya kwanza na lile la hatua ya pili. Kwa hiyo ukichukua namba hizo mbili, 100, 1050 ukijumlisha na 70, jibu utakalopata ni 1100, 1120. Kwamba hapa tunachukua mamoja tunajumlisha, unapata mamoja sifuri, makumi tano ukijumlisha makumi saba unapata makumi 12, unaandika makumi mbili, unashika makumi kumi ambayo ni sawa na mamia moja. Hapa kwenye mamia hakuna kitu, tukijumlisha na mamia hapo unapata Mamia moja, na kwenye maelfu hakuna kitu kingine, kwa hiyo jibu letu napatikana ni hilo. Kwa hiyo hii ni hatua ya tatu. Sasa kwenye kuandika tunaandikaje? Uandishi wa hii tunafanyaje? Katika kuandika hii sasa, hatua kwa hatua, kwa sababu tumechukua 35 mara 32, nataka kujumlisha, kuzidisha namba hizi mbili. Tunafanyaje? Jambo la kwanza au hatua za msingi kabisa za kuangalia ni kutenga namba yako katika mafungu, kwamba tunao mafungu ya mamoja, tunalo fungu la makumi, tunalo fungu la mamia, mamia, halafu tunalo fungu la maelfu. Kwa hiyo hapa mamoja yetu 35 tuna makumi tatu na mamoja tano, alafu kwenye kizidishe chetu tuna makumi tatu na mamoja mbili. Alama yetu ya kuzidisha tunaandika pale, kisha tunapiga mstari. Kwa hiyo katika hii namba tutakapozidisha, tumeambiwa hatua ya kwanza zidisha kizidisho kwa mamoja. Kwa hiyo tunaanza hapa 5 mara 2, maana mamoja tunazungumzia kizidisho chetu ni 35. 5 mara 2 ni ngapi? Jibu lake lianze kukaa kwenye sehemu ya mamoja. Kwa hiyo 5 mara 2 ni 10. Sasa kwenye 10 ina mamoja sifuri na makumi moja. Kwa hiyo makumi moja inatakiwa ihame hapa ije hapa, lakini hatuiandiki kwanza mpaka tuzidishe makumi kwa makumi tatu mara mbili tujumlishe na hiyo jibu ambalo tumehama nalo. Kwa hiyo 3 makumi tatu mara mbili ni makumi sita, na lile kumi moja tulohama nalo jumla inakuwa makumi saba. Hatuna namba nyingine ya kusogea pale. Sasa sehemu ya pili ni kuzidisha. Hatua ya pili tumeambiwa zidisha kizidisho kwa makumi. Zidisha kizidisho kwa makumi. Kwa hiyo makumi yetu hapa ni 3. Kwa hiyo tunachukua tena 35 mara 3, lakini 3 hii hapa maana yake ni makumi tatu. Kwa hiyo jibu lake tutaanza kuliandikia kwenye makumi hapa, hatuanzii huku kwenye mamoja, kwa sababu hili tunachozidisha sasa hivi ni makumi. Ni kitu cha msingi sana ambacho wanafunzi wengi huwa wanapata shida katika mpangilio huo, na ndio maana tumechora hapa ili kila mmoja aone mahali ambapo tunaandika namba tunaiandika sehemu gani. Naamini hata wewe utakuwa umezingatia kwamba kama mamoja tumeandika hapa, makumi tumeandika hapa, hili tunalozidisha kizidisho kwa makumi, basi maana yake namba hiyo tutakuiandikia, tutaanza kuiandikia kwenye makumi. Kwa hiyo 5 mara makumi tatu tunapata makumi 15. Lakini makumi 15 maana yake ni mamia moja na makumi tano. Kwa hiyo mamia hatuiandiki hapa, tunahama nayo, tunaiweka pembeni kwamba tumehama na mamia moja, tumeandika makumi matano. Kwa sababu tulipozidisha hapa tumepata makumi 15. Tunaandika kwenye sehemu ya makumi tano, yale makumi 10 ni 100. Kwa hiyo tutakuja andika kwenye mamia hapa, lakini inasubiri tutakachopata hapa baada ya kuzidisha makumi kwa makumi. Kwa hiyo makumi tatu mara makumi tatu unapata makumi tisa. 9 ukijumlisha na lile kumi moja tulilohama nalo tunapata makumi au mamia 10. Unapata mamia 10. Kwa hiyo hapa itakuwa ndio jibu letu. Tunasema hatua inayofuata unajumlisha hizo namba. Mamoja unamajumlisha na mamoja wenzake, makumi na makumi wenzake, mamia na mamia wenzake, maelfu na maelfu wenzake. Kwenye makumi hapa, kwenye moja tuna sifuri, kwenye makumi, makumi saba ukijumlisha na makumi tano unapata makumi 12. Kwa hiyo makumi 12 maana yake tunaandika makumi mbili, yale makumi 10 sawa sawa na mamia moja tunahama nayo kuja hapa. Mamia moja ukijumlisha na sifuri unapata mamia moja. Kwenye sehemu ya maelfu hatuna namba nyingine ya kujumlishia hapa, kwa hiyo tunahamisha maelfu moja. Hili litakuwa ndio jibu letu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine 35 mara 32 ni sawasawa na 1120 kama ambavyo tulikwisha pata hapa 1120.
1120. Nadhani tungeandika vizuri hapo 1120. Hii hapa tukishaandika. Kwa hii ni mfano wetu wa kwanza. Tumechukua muda mrefu katika kufafanua ili uweze kuzingatia. Tumesema kuna kizidisho na kizidishe. Katika kuzidisha tumeona hatua ya kwanza, unaweza ukaanza kuchukua kizidisho kwa kuanza kuzidisha na mamoja, kisha unakuja kwenye makumi, au unaweza ukachukua kizidisho ukabadilisha utaratibu, badala ya kuanza kwenye mamoja ukaanza kwenye makumi kisha ukarudi kwenye mamoja. Hebu tuchukue mfano huo huo.
وجميع ما حوت الحياة فداك.